Leo tunapozungumzia habari hii, ninapenda tutengeneze kinywaji kidogo, na wakati tunatakasa makoo yetu tutaangalia. Hii ni fursa moja kubwa sana, karoti zimejaa kila kona, haina sababu kwa nini kitu kama hiki kisiwepo. Na tunapofanya hivi, umepata juisi ya carrot. Unaweza ukaweka tangawizi, unaweza ukaweka chungwa, unaweza ukaweka ndimu. Na ukifanya hivi, angalia kitu hicho. Niambie kama inafanana na chupa yoyote ile ambayo iko dukani. Na ukifanya hivi, umeboresha macho yako, na wewe umetengeneza vingi, kuanzia kichwa, umetengeneza kila kitu, na ulinzi juu umeweka. Hiki kinastahili kukaribishwa mtu. Haleluya. Lakini niliwaambia kama kawaida yangu sitamkaribisha mtu, nitakiweka tu hapa, kwa sababu kikiwa hapa kinaweza kikaenda na carrot cake, kinaweza kikaenda na mkate wa carrot, kinaweza kikaenda na salad, kinaweza kikaenda na biskuti, kinaweza kikaenda na maziwa. Lakini kitu ambacho sijakwambia bado ni kwamba carrot bado ina vitu vingi inavyotengeneza, na viwandani inatengeneza vitu vingi. Wakati wa msimu unaweza ukacheza na carrot. Kwa sababu gani? Ni dhahabu ambayo iko ndani ya lishe, kitu cha thamani. Hii ni juice na zote hazina sukari, lakini hii ni ya kublendiwa na hii ni piwa kutoka kwenye juicer. Carrot ni mizizi mboga, na hii iko na uzio joto kidogo sana, lakini ukiipika inakuwa ni wanga. Kumbuka mtakula mboga za kondeni. Na kwa sababu hiyo basi ndio maana unaweza ukaitumia kama sukari kwenye mapishi mbalimbali kwa ajili ya kupunguza uzio joto kutoka kwenye zile sukari zingine ambazo ziko na calories nyingi. Ina virutubisho vingi na ina faida nyingi. Carrot inaweza kuja kwa rangi mbalimbali. Rangi ya kwanza ni hiyo tunayoiona, na hiyo ndio common inayofahamika. Lakini carrot inakuja kwa rangi ya njano. Iko carrot ya rangi ya njano na inaitwa carrot. Kuna rangi ya nyeupe, kuna rangi ya orange, kuna rangi nyekundu na kuna rangi ya zambarau, na zote zinaitwa carrot. Kama ilivyo katika matunda mengine, ukiona kitu hicho hicho au kama maharage, kuna maharage ya njano, maharage meupe, maharage mekundu, maharage meusi, ujue kwamba wamezidiana kwa vitu fulani fulani. Kama tayari uko mahali unapoweza kupata ya njano msimu huu, chukua ya njano. Ikitokea nyeupe tumia, usiende kwa mazoea, usiende kwa kupenda, sio ladha. Hii ina kitu cha ziada ambacho mwingine hana. Kama ambavyo unaona inatoa maji katika zile karoti chache, asilimia 86 mpaka 95 ya karoti ni maji. Kwa hiyo unapata maji, na haya maji ni piwa, yana virutubisho ndani mwake, lakini hayana vitu vibaya. Ina wanga, asilimia inayobakia inakuwa ni wanga. Kwa hiyo kwenye gramu 100 utapata pamoja na ule wanga uliopo, utakuta aina za sukari mbili, sucrose pamoja na glucose. Na ndiyo maana basi hii karoti tuliyoizoea hii namna hii, kwa wenzetu wanatengenezea sukari. Halo? Wanatengenezea sukari na ni nzuri kama ikibakia kama sukari guru. Kwa jinsi gani? Unachukua sukari karoti unaisaga kama hii hapa, alafu unaiweka kwenye sufuria la maji kiasi kwa vipimo vyake, alafu unaichemsha kwa moto kidogo taratibu, inaiva na hiyo njano yake na sukari yake inapita inaingia kwenye maji. Baada ya masaa mawili unachuja, unatoa makapi yake, alafu kile kilichobakia ambacho kinakuwa ni kitamu unaendelea kukichemsha mpaka kinakuwa ni kizito kama asali. Ukikiepua kile, ukikiweka pembeni, itaganda kama sukari ambavyo inaganda, kwa sababu sukari ni sucrose na karoti iko na sucrose. Kwa hiyo unakuta ukibomoa bomoa inakuwa chenga chenga kama vile sukari.
Tayari unapata sukari yako mbadala, na ni sukari ambayo haitapandisha sukari kwenye mwili, lakini ni kitu kitamu. Unaweza ukakitumia kwa vyovyote vile unavyotaka, lakini hiyo process itakuchukua kuwa na karoti nyingi. Unaweza ukatengeneza sukari guru ukaikatakata vipande nayo ukauza. Unaweza ukatengeneza syrup kutoka kwenye hiyo karoti. Lakini pia gramu 100 za karoti unapata uzio joto kidogo sana, 41 peke yake. Na maji yatakuwa ni 88%. Na wanga itakuwa ni 9.6%. Gramu 100 ni kitu kidogo sana. Na sukari katika hiyo gramu 100 za carrot utapata sukari gramu 4.7. Utapata nyuzi nyuzi gramu 2.3, na kidogo kilichobakia ni protini ambayo ni kidogo sana na kama mafuta ambako ni negligible. Ziko kemikali mimea. Kuna kitu kinachoitwa beta carotene. Hasa hii beta carotene ni aina fulani ya vitamini iliyojificha, haiko wazi. Inapoingia ndani ya mwili, basi mwili inaigeuza inakuwa vitamini A. Vitamini A itakusaidia kuboresha macho yako. Kuna vitamini nyingine inaitwa biotin, inasaidia mafuta na protini kuchakatwa ndani ya mwili. Kuna vitamini nyingine ambayo inaitwa phylloquinone au vitamin K1. Tunajua inasaidia kama umejikata damu isimwagike milele, angalau igande, usipoteze damu, na hiyo inakusaidia pia uimara wa mifupa. Vitamin B6 inasaidia kubadili chakula unachotumia kiwe ni energy, iwe ni nguvu ndani ya mwili. Hizi ni vitamini ambazo ziko. Kuna watu wengi ambao wanaweza wakala chakula lakini hakibadilishwi, ni kwa sababu tu hawana hizo vitamin. Kuna madini ya potassium tumeshazungumza sana, na tumesema hayo yanasaidia mapigo ya moyo kwenda sawa na kuweka uwiano wa shinikizo la damu kwenda vizuri. Kwa hiyo afya ya moyo inaitegemea sana potassium pamoja na faida zake nyingine. Hizi kemikali mimea ambazo nitataja chache, kuna hiyo beta carotene inabadilishwa kuwa vitamin A, kuna hiyo alpha carotene na yenyewe inabadilishwa kuwa vitamin A, na kuna lutein. Lutein ni aina ya kemikali mimea ambayo ni maarufu kwa kusaidia afya ya macho. Afya ya macho, lutein. Kuna lycopene. Lycopene ni kemikali mimea ambayo inapunguza, nimetumia neno inapunguza uwezekano wa seli mwilini kuharibiwa na kemikali zururaji. Nilisema zile kemikali zururaji, fikiria kama hapa tulipokaa Hedaru tuvamiwe na tuwatu watu twa ajabu ajabu, tunaharibu kila kitu tunachoona. Yaani tuharibifu, tunapita kwenye majumba na haribu vioo, na haribu milango, inavunja, inaharibu magari, inaharibu kile inachokikuta. Na ikiingia ndani ya nyumba inachoma moto. Huo ndio uharibifu wa kemikali zururaji. Na inapoharibu vile, inakuletea uwezekano wa kupata magonjwa mengi. Mwili unawaka moto, unapata inflammation. Sasa unapata kitu ambacho kinaingia mtaani sasa kama askari jamii. Anafika pale na akifika anawakamata, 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 anatoa. Kwa hiyo ukielewa hiki kitu tunachosema kemikali mimea na kemikali zururaji, haitakusumbua sana. Kwa hiyo hii lycopene ambayo iko ndani ya carrot, unapokunywa glasi yako hii moja, ni namna yako ya kusema mimi sitaki saratani. Haleluya. Kuna lugha zake. Unaposema ninataka nione macho vizuri, basi kuna namna zake. Unaposema ninataka moyo wangu uwe vizuri, kuna lugha zake. Unaposema ninataka kongosho likae vizuri, seli zangu mwilini zikae vizuri, ninataka ujana kwa muda mrefu, ninataka uzima, ninataka nguvu, kuna lugha zake. Hausemi kwa maneno, unafanya kwa vitendo. Haleluya. Yaani nimeishika hivi lakini nashawishika. Wewe haikuvuti? Hiki kitu ni halisi, umeona kikiwekwa pale hakuna sukari. Sasa hii kitu hii kwa sababu yenyewe ni ina hizi kemikali zake na vitamini zake karibu zote ukiziangalia Ni zile za fat soluble, zinayeyukia kwenye mafuta. Sasa stahiki yake sasa ungeweza ndani kuweka nazi ukawa umei blend pamoja ili kuwe na mafuta kidogo, au ukaidondoshea kamafuta kanazi, au kakidondoshea kamafuta kakweme, au kweme lenyewe, au kaufuta, au almond kakiwa na mafuta kidogo, ina maana kila vitamini tuliyoitaja inafyonzwa ndani ya mwili. Kula ni sayansi. Halo. Tukubali tufundishike. Hii ni sayansi, nini iende na nini, na hiyo inasaidia mwili wako kuwa na afya njema. Sasa kuna nyingine tena kemikali zururaji ambayo ni polyacetylene, ambayo hii inasaidia kupunguza tatizo la upungufu wa damu mwilini. Tunajua kwamba watu wengine wanakuwa anemic kwa sababu kuna vitu wanavyovikosa, wanakuwa na upungufu wa damu. Sasa unapotumia carrot ile peke yake, kwa sababu ya hii kemikali mimea inayokuongezea vile vinavyotakikana katika kutengeneza damu, basi hilo tatizo la anemia linakuwa limepotea. Lakini sasa inalinda tena mwili dhidi ya saratani. Kuna kemikali mimea inaitwa anthocyanin, na hiyo nayo inapambana na kemikali zururaji. Carrot zina faida nyingi. Kuna wale wanaochukua carrot wanaipaka usoni kwa sababu zile kemikali zururaji zinawaondolea uchakavu wa seli zao kwenye uso. Tunajua kwamba carrot zinatengenezea sabuni, tunajua carrot zinatengenezea lotion, tunajua carrot zinatengenezea deodorant. Viwandani carrot zinakutembea sana. Lakini katika mwili, faida ya kwanza kabisa ambayo utaipata unapotumia carrot katika ubichi wake, inaukinga mwili dhidi ya saratani. Unapoitumia carrot kwa mfano, kama umeamua kwamba mimi nataka kula kipande cha keki, lakini hii keki haijawekwa unga wowote, ni unga wake ni carrot peke yake, haina mayai, haina asali, hii imetengenezwa yenyewe tu kama yenyewe, unga wake wenyewe ni carrot, sukari yake ni carrot, maji yake ni carrot. Unapoila, pamoja na kusema imepikwa, lakini uzio joto wake ni ndogo. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye tatizo lolote hata la kisukari anaweza akachukua kipande cha keki na akala. Haleluya! Kwa matumizi yake yanafurahisha sana. Lakini nitakuongezea tena katika faida nyingine ya karoti. Karoti inatumika kwenye kutengenezea sauces. Unaona vitu kama hivi vinakusaidia kwamba unapata ladha ya chakula, maana kuna vile vimetengenezwa vikahifadhiwa. Na kana kwamba haitoshi, hii carrot ambayo imefika kwenye fomu hii hapa, ukikausha unatoa poda. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi carrot kipindi kikiwa haiko kwenye msimu, bado ukaendelea kufaidi carrot. Tena hii ni mbichi, imetengenezwa katika ubichi wake. Na hii sasa, wakati ambapo nimetengeneza juice, tuseme kama ningetengeneza juice ya machungwa au maziwa yale ya nazi, au nikawa nimetengeneza juice ya mboga, basi ningechota unga wa carrot na nikaiweka pale na nimeshapata chakula. Haleluya. Haleluya. Kwa nini nayazungumza haya? Kwa sababu nimekuwa nikizungumza lishe na fursa. Haleluya. Ina maana kutoka kwenye carrot unaweza ukapata kiwanda. Ina maana kutoka kwenye carrot unaweza ukapata kibanda kizuri, kazi yako tu ikawa ni kutengeneza juice kama ile. Glasi moja unatoa, glasi moja unatoa. Karoti zako umeziosha vizuri, haujazimenya, wewe glasi yako unatoa. Unakinga chupa lako, unakinga lilita lako litano ngapi, unabeba unaondoka. Ile ni fursa. Unaweza ukawa na sehemu ya kutengeneza salad. Watu wanabeba salad, anaenda kwa kila, anachukua salad, anachukua juice, anaondoka akiwa anapata afya njema. Unaweza ukaondoka ukaenda ukapata carrot sticks na zimewekwa mahali vizuri na ukawa unakula. Hizo zote ni fursa. Yaani wewe umeelewa kwamba carrot ni kitu chema, unatakiwa uende ukajifanye mwenyewe ufaidi, lakini ukatoe huduma kwa watu wengine. Hasa ndivyo huyu Alamas ambacho amefanya, kwamba yeye amekausha carrot katika usafi wake na tayari ameweka katika kifungashio. Kwa hiyo usipoipata carrot katika namna hii, Yeye carrot unaipata katika namna hii. Alichokitoa tu hapa ni maji peke yake. Hello? Ni fursa au sio fursa? Yaani hizi zote tunatakiwa tuziangalie kama ni fursa. Kila mahali pana fursa zake. Kwa hiyo basi, unapoitumia hii, ukiiweka kwenye maji, ukiiweka kwenye juisi zingine za mboga, za machungwa, za limao, unapunguza lehemu mwilini. Chochote chenye nyuzi nyuzi unapokula kinakupunguzia uzio joto, kinakusaidia kwenye afya ya moyo. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza carrot juice, unaweza ukatengenezea sauces, unaweza ukatengenezea soup, unaweza ukatengenezea salad kama hivyo. Inawezekana ikawa ni viungo, ikiwa powder kama hii unaweza ukachanganya na viungo vingine, tayari ukawa umepata masala fulani na ikawa ni kitu kizuri kwa ajili ya kupikia. Unaweza kuoka ikatengeneza keki na mandazi, unaweza ukatengeneza biskuti, unaweza ukatengeneza mkate kama huu. Yaani unaweza kwa utashi wako, kwa utundu wako ukaamua kutengeneza. Kuna wengine ambao wakitengeneza supu yake anakatia katia hapo, lakini kumbuka, ikiwa unampatia mtu ambaye kidogo yuko restricted kwenye mambo ya uzio joto, calories haitakiwi kuwa nyingi, sukari mwilini, basi ina maana ukimpikia carrot utakuwa unampandishia sukari. Kwa hiyo hii ni ile ambayo imekaushwa. Kuna namna nyingine unaweza ukafanya, kwa sababu ina virutubishi ambavyo ni fat soluble. Wakati wote unapofikiria kukatakata kachumbari ule, fikiria kuweka na kitu kingine cha aina ya mafuta kama ufuta, almond, karanga, korosho, nazi. Yani hakikisha unapokula carrot una hawili peke yake, unaila na kitu kingine ambacho kina uasili wa mafuta ili virutubishi viweze kufyonzwa vizuri mwilini. Marafiki zangu, katika yote tunayoyafanya, yule anayejifunza bila kufanyia kazi atakumbuka kwa asilimia kadhaa, na huenda kwa siku mbili zaidi, na baada ya hapo ataliachia hapo. Lakini yule atakayechukua hatua akafanya uthubutu, kwa mfano akaamua kuchukua bakuli lake kama hili, akikumbuka yale maneno, anasikiliza na huku anatengeneza carrot, yeye atasikiliza zaidi. Mungu na atusaidie kwamba katika yote tunaosikiliza, lakini tuweze kuyatenda.